Kwa mara nyingine niwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi wenu baada ya jana tu kuwapa wito wa kutaka kuja kuongea na nyie hapa kwenye ofisi za 7 Media HQ headquarter Mikocheni, na mimi nilikuwa Kigoma, imenilazimu kugeuza kurudi Dar es Salaam ili niweze kuongea na nyie, lakini kisha nitarudi tena Kigoma kwa ajili ya kuendelea na michakato mingine katika jimbo la Kigoma mjini. Lakini lengo kubwa la kuwaita na kutaka kuongea na nyie ni baada ya kuona baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wakianza kuattack career zetu. Wanaziattack moja kwa moja bila kupindisha maneno. Na anayeongoza jahazi hilo la kuattack career zetu ni kiongozi wa mstaafu wa chama cha ACT Zitto Zuberi Kabwe. Zitto kwenye baadhi ya mikutano yake amekuwa akizungumzia waziwazi kabisa kuonesha kwamba wanaochukua fomu za kugombea uongozi mbalimbali kupitia Chama cha Mapinduzi wakiwemo wachekeshaji, wasanii, wanahabari, waigizaji, wanasema machawa, kwamba hawana hadhi, hawana sifa ya kuweza kupata nafasi ya kuwa wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli hii ya Zitto ni kauli ya kibaguzi, ni kauli ambayo haina utu ndani yake, ni kauli ambayo haina heshima ndani yake, ni kauli ambayo haipaswi kutolewa na kiongozi ambaye amepata heshima kubwa katika nchi yetu ya Tanzania kama Zitto Kabwe. Mimi nitawaambieni kitu kimoja. Kundi analoliataki Zitto ni kundi ambalo linaenda kummaliza kabisa, kwa sababu ni kundi ambalo lina watu wengi sana nyuma yake. Unapoataki waandishi wa habari, tafsiri yake ni kwamba unataka waandishi wa habari na wao wakuataki wewe au wakujibu wewe. Sasa unapoanza kuingia vita na waandishi wa habari, tafsiri yake ni kwamba umeingia katika engo ambayo wewe unaenda kujimaliza wewe mwenyewe. Unapoattack watu wa movie, waigizaji, unaattack kundi kubwa la watu ambalo wanawapenda, wanawakubali, wanawaheshimu na wanajifunza kupitia wao. Wapo watu wengi sana wanajifunza kupitia movie zinazotengenezwa, movie za mafunzo na vitu vingine tofauti tofauti. Na tumeona wapo ambao waigizaji ambao wameenda kuchukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi. Unapoattack wachekeshaji, unaattack kundi kubwa ambalo linatumika kwa ajili ya kuwashusha watu pressure, kuwashusha stress zao katika nchi yetu ya Tanzania. Ni kundi ambalo linatumia akili inawezekana kuliko hata wewe mwenyewe ambayo unaliattack. Ukitaka kujua kama wachekeshaji wanatumia akili kubwa, wewe jifunze na wewe, jaribu na wewe kuchekesha. Uone kama kuna mtu atacheka. Ni kundi ambalo linatumia akili, linatumia mawazo, linatumia engo tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha watu wanapata burudani.